Kila mtu ana kusudi hapa duniani. Kusudi lako ndo nafasi yako. Kwenye nafasi yako kuna heshima yote ambayo wewe unaitamani uipate. Kuna mafanikio yote ambayo wewe unayatamani uyapate. Kuna kila aina ya ustawi ambao wewe unatamani upate. Unavikosa hivyo, unabaki kuwa na hasira ama na wivu kwa sababu tu umeketi nje na nafasi yako. Kaa mahali hapo, utafurahia kwa kuwa Mungu ameweka makundi na maelfu ya watu wanasubiria wewe ukae kwenye kiti chako ukapate kuwahudumia. Usipoketi kwenye kiti chako, Mungu atamweka mtu mwingine aketi mahali hapo, na kwa kuwa wewe utakuwa unaishi nje na kusudi la kwake Mungu, nje na kiti ambacho Mungu amekutaka ukikalie, huko utakuwa unapambana wewe mwenyewe, utakutana na changamoto na magumu, utaishia kusema yule nilisoma naye, yule nilikuwa naye kijijini, lakini wao wanastawi, wewe unashindwa kustawi kwa kuwa uliacha kukaa kwenye ile enzi yako, kwenye ile kusudi lako. Kusudi lako ni enzi yako. Pale ndipo kwenye kiti chako cha kifalme, pale ndipo kwenye maarifa yako yote na akili yako yote ambayo Mungu alishai program kabla hujazaliwa. Mungu akupe hiyo neema ya kutambua kusudi lako. Hakuna kuchelewa. Kwa kuwa umepata ujumbe huu leo, ni wakati wa wewe sasa kuanza kukaa kwenye nafasi yako. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Naitwa Ovadel Shiloh Gideon. Asante kwa.